Usaliti ni tuseme kwa mfano, nasema kwa mfano jamani, nisije nikapigwa konzi. Nasema kwa mfano, mie na wewe tuko katika mahusiano ya kimapenzi, ama wewe mke wa kwangu, kisha baadaye nikaenda na kinyume, nikaanza kumtongoza tena rafiki yako au msichana mwingine ambaye wewe mwenyewe humjui. Nimekuja nikausaliti ndoa yetu, nimekuja nikausaliti uhusiano wetu wa kimapenzi. Sasa huo ndio usaliti. Yani nimeenda na kinyume na yale maneno tulikuwa tumeagana. Nimekusaliti wewe. Maanake tayari wakati ambapo mimi ninatongoza msichana mwingine ila hali mimi niko na wewe. Jamani, mimi nitakuwa nampenda yule zaidi yako kwa sababu yajua kipya ni kizuri na ni kitamu kuliko cha awali. Kwa hiyo ndicho kusaliti kuko.
Na yafanyika kote kote, mume yaweza saliti mke na mke yaweza saliti mume, ama ni mume tu sana sana yasaliti mwanamke?
Samahani dadangu, nakwambia hivi kote, na ile ambaye ni ngumu kujua ni nyie. Wallahi nakwambia, wallahi ladhina nakwambia ukweli. Mwanamke ikiwa anaenda nje ya ndoa kujua ni ngumu, itabidi uchukue muda mrefu sana ujue. Wewe unaweza kuwa umemuoa, amekupa watoto kama 4, 5, 10, uko na yeye hapo. Wewe anakwambia kwamba angalia masikio ni kama ya kwako, pua ni kama ya kwako, ni wako hawa. Wakati utakuja kujua kumbe mimi nilikuwa nalea, mimi nilikuwa napeleka shule wasiokuwa wa kwangu, unachanganyikiwa, unashindwa. Unajua kwa nini nasema hivi dadangu? Sisi wanaume ni tumetuliumbwa wanaume ambapo tuko kama simba, yani tunajipigia kifua ya kwamba mimi ndio kusema. Na kupatikana kwetu ni rahisi sana wakati ambapo sisi tunakuja kudanganya. Ni rahisi kivipi? Wakati nimeoa ama nina mke, napenda sana kama alikuwa namuinda mwanadada moja ambaye kidogo hadhi yake ni ya juu, ama kuvaa kwake na nini, ni mtoto wa hadhi ya juu, yani kwa ufupi. Nikija hapa kwangu, wakati nilikuwa nakuja kwa nyumba saa 1, mimi nitakuwa nakuja saa 2, nakuja saa 3. Maanake muda ule, muda mwingi nataka nimpatie yule. Hataki nipigia simu nikiwa kwa nyumba, maanake siku hizi najua mambo ni digital. Nataka hata niende chooni pale nijifiche, niongee kwa simu. Naenda pale kwa balcony, niongee na yeye. Ili hali wewe kumbe wanisoma. Unajua nyinyi wajususi wa hali ya ndoa na wale wa kimapenzi, na sisi ili hali hatujui ya kwamba ni mnatusoma. Sasa kwa mbona siku hizi hata nikimpigia simu kwamba uko wapi? Ah, niko kwa mkutano, mbona unanisumbua? Na zamani nilikuwa ukinipigia simu unasema, ah, cha urembo mke wangu jamani, mimi ndio nitakwenda kuchukua daladala nije, jamani naomba unisamee nimechelewa leo kidogo.